Shangwe, shangwe. Utukufu ni wako, heshima ni zako, fadhili zako ni za milele, rehema zako ni za milele, ukuu wako ni wa milele. Wewe ni Mungu wa milele, umetukuka milele, umetupenda milele, umetupenda milele. Tunakuabudu, tunakutukuza. Asante Yesu, asante Mungu Roho Mtakatifu, asante Baba kwa upendo wako na uweza wako na nguvu zako. Jina lako litukuzwe tena asubuhi ya leo, jina lako lihimidiwe milele na milele. Katika jina hilo tunaponywa, katika jina hilo tunashinda. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Mwana, asante kwa uweza wako Mungu wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo, ni saa tena ya neno lako e Bwana, nami naomba nguvu zako na uweza wako na Roho wako, kila kilicho kinyume kinyamaze na kutoweka kwa jina la Yesu, na mapenzi yako peke yake yatimizwe, kusudi lako peke yake lisimame, na uhimidiwe na kutukuzwa Baba wa utukufu, kwa jina la Yesu, amen, amen, amen. Mpe Bwana shangwe kwa ajili ya praise team. Asante praise team, Mungu awabariki. Asante washirika wote, Mungu awabariki. Asante mtazamaji na msikilizaji, Mungu akubariki, akuongoze tena katika neno lake asubuhi ya leo. Tunamshukuru Jehova Mungu aliye hai ambaye ametupa tena asubuhi nzuri na njema. Haleluya, amen, amen. Tunamshukuru Bwana Yesu. Tunaendelea kujifunza kwa habari ya utambuzi kuhusu mambo yajayo, utambuzi kuhusu mambo yajayo, kuhusu mambo yaliyo mbele yetu, kupewa kufahamu, kupewa kujua, kupewa kuona kwa yale yaliyo mbele yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka, Luka sura ile ya pili mstari wa 25 mpaka ule wa 30. Luka 2:25. Natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni akaongozwa na Roho, na wale wazazi waliomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Mstari wa 28. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako, kwa maana kama ulivyosema, kwa maana macho yangu yameuona wokovu wako. Amina. Jina la Bwana Yesu litukuzwe milele na milele. Amen. Tunaziona habari za mtu mmoja hapa, Simeoni, ambaye Mungu alimletea au Roho Mtakatifu anamwonyesha au anamwambia habari za mambo yanayokuja mbele yake, habari za mambo yajayo. Roho Mtakatifu yuko kazini hata saa hii, hata wakati huu. Kuna mambo tutayaona hapa, naweza nikasema mambo matatu, mambo matatu ambayo tutayaona hapa, na Roho Mtakatifu anamwelekeza au anamwambia Simeoni juu ya kile ambacho kipo mbele yake. Simeoni anajulishwa kilichoandaliwa mbele yake, kusudi la Mungu ambalo lilikuwa limekusudiwa kwamba lazima kwanza Simeoni amuone Masihi pakwa mafuta, lazima auone wokovu, ndipo atwaliwe. Kwa hiyo hapa jambo muhimu na la msingi ni kwamba alitakiwa kwanza kabla ya kifo chake au kabla ya kulala kwake, Roho Mtakatifu anamhabarisha, Roho Mtakatifu anamjulisha mambo ambayo au jambo ambalo liko mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Anamletea habari juu ya mambo yaliyo mbele yake au jambo lililo mbele yake. Biblia inasema huyu alikuwa mcha Mungu mwenye haki, mcha Mungu na mwenye haki, lakini ambaye kuna jambo la muhimu. Ni mcha Mungu, anaabudu, anaenda ibadani, lakini kuna jambo la muhimu ambalo anaambiwa liko mbele yako, ambalo hilo lazima litimie, lazima lifanyike, na ndipo Roho Mtakatifu anamwelekeza ni jambo gani. Ndio sababu nasema ni muhimu sana kutambua, kufahamu juu ya kile kilicho mbele yetu. Bwana apewe sifa. Kwa nimesema hapo yako mambo hayo matatu ambayo lazima yaone, lazima yatimizwe. Liko jambo la muhimu kwamba lazima amuone Masihi. Anasema Kristo wa Bwana, maana yake kwa maana nyingine Masihi pakwa mafuta wa Bwana, alafu auone wokovu. Hiyo au hilo lilikuwa ni jambo ambalo limetengenezwa, limeandaliwa mbele yake, ambalo lilikuwa ni muhimu na lazima alipate, alifahamu, alifikie kwanza. Kuna umuhimu mkubwa. Kuna jambo haliwezi kutokea kwenye maisha yetu ni mpaka Roho Mtakatifu atupashe habari ya mwisho wa jambo hilo. Kuna jambo ili litokee katika maisha yetu, lazima kwanza, kuna jambo haliwezi kutokea, lazima kwanza Roho Mtakatifu atupashe habari ya hilo jambo, habari ya jambo hilo litakuwaje. Lakini jambo lingine ni mpaka mapenzi na makusudi au kusudi la Mungu litimizwe, ndipo tunaweza tukapokea au tukafikia hapo tunapotaka kufikia. Kuna jambo haliwezi kutokea, kuna jambo hatuwezi kufikia, au niseme kuna jambo ili litokee, lazima kwanza Roho Mtakatifu atuhabarishe au atufunulie, atuambie kilicho mbele na kinachotakiwa kwenda kufanyika. Kwa hiyo hapa anasema mstari wa 26, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Kwa maana nyingine, hataiona mauti kabla ya kumwona mpakwa mafuta au Masihi, maana mpakwa mafuta wa Bwana, alafu kabla ya kuona wokovu. Kwa maana nyingine pia, kabla ya kuiona njia ya kweli na uzima, hasingeondoka kwenye ulimwengu. Tupungiane mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mcha Mungu mwenye haki. Biblia inasema ni mcha Mungu mwenye haki, lakini anasema liko jambo muhimu ambalo lazima kwanza ujue habari yake, lazima upate kufahamu, lazima tupate kujua. Kwa hiyo Simeoni anaambiwa lazima ajue, lazima afahamu, lazima kwanza apokee kumuona mpako wa mafuta wa Bwana. Maana yake kumuona mpako wa mafuta wa Bwana, safari yake kwanza ilitakiwa ipate mafuta ya Roho Mtakatifu, lakini pia macho yake yalitakiwa kwanza yaone njia ya kweli na uzima, lakini pia maisha yake yalitakiwa kujazwa wokovu. Inawezekana mtu akawa ndani ya ibada lakini hajaiona njia, hajapata wokovu, hajapakwa mafuta, lakini ni msharika kila siku. Liko jambo muhimu ambalo Roho Mtakatifu anaweza kukuhabarisha, anaweza kukujulisha, akakuambia kinachotakiwa kufanyika kwanza au kinachotakiwa kutokea kwanza kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Liko jambo ambalo Roho Mtakatifu amejiandaa kukuhabarisha kwa mwaka huu, kwa wiki hii, kwa miezi iliyo mbele yetu. Lipo siku ya leo, lipo. Kwa hiyo ni sisi kung'ang'ana kumwambia, nisaidie, nifunulie, nipate kuelewa, wala tusifanye mioyo yetu kwa migumu. Kwa hiyo ni lazima kwanza amuone Masihi, Apokee mafuta, mafuta ya kuondoka. Basi niseme lipo jambo ambalo kabla hujalifikia lazima kwanza upokee mafuta ya Roho Mtakatifu ili uweze kuondoka katika mafuta. Ili uweze kuondoka, una macho, unaona njia. Kwa sababu kumuona Kristo wa Bwana au kumuona Yesu ni kuiona njia. Hapa anasema kumuona, anasema alipomuona akasema, mstari wa 29, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Kumuona Yesu ni kuona wokovu, ni kupata wokovu. Kumuona Yesu ni kuona njia ya kweli na uzima. Kukutana na Yesu kuna mafuta ya Roho Mtakatifu, kuna mafuta ya Mungu, kuna mafuta kwa ajili ya safari ambayo tunayo kwa mwaka huu. Tunatakiwa au kuna kitu tunatakiwa tukipate kwanza. Huyu anaambiwa safari yako unayotakiwa kwenda, ambayo ni ya kutoka kwenye dunia hii kuingia mahali pengine, lazima kwanza muone Yesu, lazima kwanza uone wokovu, lazima kwanza upate njia, lazima kwanza upate wokovu. Kwa hiyo kuna jambo la muhimu la kutangulia. Nani wa kutuhabarisha? Ni Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Haleluya. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nirudie kusema lilikuwa ni jambo kubwa na muhimu sana ambalo alitakiwa, kwa sababu mazingira haya yanatengenezwa na Mungu, au Mungu anamtengenezea mazingira na Roho, anasema Roho Mtakatifu akamuonya, akamwambia, kabla hujaona mauti, kabla hujafikia hapo au hujaenda huko unakoenda, lazima kuna jambo kwanza lifanyike. Kuna kitu cha muhimu cha kukipokea wewe. Basi asubuhi ya leo, basi niseme kwa wiki hii, niseme kwa mwaka huu, kuna jambo la muhimu mbele yetu. Kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu anataka kutuambia ambalo ni la pekee. Kwanza tulipokee, kwanza tufikie. Kuna mahali, kuna jambo natakiwa tulifanye kwanza, na ndipo tuondoke, ndipo tufanye, ndipo tuseme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa, haleluya. Lakini hapa tunasema maonyo ya Roho Mtakatifu au utambuzi, kupewa utambuzi na Roho Mtakatifu, maonyo ya Roho Mtakatifu. Hapa ni maonyo ya Roho Mtakatifu. Tukienda mahali pengine tunaona kwamba pia Roho Mtakatifu anaweza kutukwepesha na mviziaji muuaji. Roho Mtakatifu anaweza kabisa kutukwepesha akatupa maonyo, maelekezo juu ya mviziaji au waviziaji wauaji. Katika maisha yako kuna waviziaji na wauaji, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yupo na Yesu anasema ametuletea huyo Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutukumbusha, kwa ajili ya kutuonyesha, kwa ajili ya kutuonya, kwa ajili ya kutufunulia, kutuhabarisha yaliyo mbele. Basi yeye atakusaidia, atanisaidia. Anasema hivi, kuna njia ambayo iko na adui amekaa katika lango. Nikisoma katika Mathayo sura ile ya pili, nianzie mstari ule wa 7. Mathayo sura ya pili mstari wa 7 mpaka ule wa 12, anasema hivi: kisha Herode akawaita wale majusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Mstari wa 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Mstari wa 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariam mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu ya uvumba na manemane.
Nao, angalia mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Hizi ni habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo na namna ambavyo mviziaji au waviziaji walikuwa wamejiandaa kumwangamiza au kummaliza huyu Yesu au huyu mtoto aliyezaliwa. Na ndipo kwa njia ya Roho Mtakatifu hawa ambao walikuwa wameagizwa kwenda kupeleleza, kuchunguza na kuleta habari, Mungu anawaongoza kwa njia nyingine, wasirudi kwa njia ile. Mungu anawaongoza kwa njia nyingine ili kukwepa au kumnyima nafasi huyu mviziaji ambaye alikuwa anavizia. Kwa hiyo maonyo ya Roho Mtakatifu yapo kwa ajili ya kutusaidia kukwepa au kutuhabarisha juu ya mviziaji aliyekaa langoni, mviziaji aliyekaa njiani, mviziaji aliyekaa ofisini, mviziaji muuaji ambaye ana mitego mbalimbali juu ya maisha yako, ana mipango mbalimbali juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu anayo kazi ya kukusaidia, kukuhabarisha, kukuambia, kukufunulia au kutufunulia juu ya waviziaji waliokaa njiani, waviziaji waliokusudia kukuangamiza. Inawezekana huwezi kujua, inawezekana ni leo, inawezekana ni kesho. Sitaki nikutishe, lakini kwa sababu Biblia inasema na kwa sababu tumeona yamefanyika hayo, maana yake hayo yapo hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiendelea mistari ya mbele pale, anasema mstari wa 16.